Inawezekana wewe ni mojawapo ya kina mama wajawazito ambao unajiuliza swali, kwa nini kwamba umri wa ujauzito ambao umeubeba wewe na umri wa ujauzito ambao amebeba mama mwingine unafanana, lakini ukubwa wa tumbo haufanani. Unakuta wewe tumbo lako ni dogo, alafu mama mwingine umri uko sawa, kwamba labda kwa mfano mimba yako ina miezi 4 na yule mimba yake huyu mama mwingine na mimba yake ina miezi 4. Wote unakuta umri ni sawa, lakini matumbo ukubwa unakuwa tofauti. Sasa kifupi ni kwamba ukubwa wa tumbo unatofautiana kulingana na sababu mbalimbali. Lakini pia unawezekana unajiuliza kwamba ni kipindi gani ambapo utaweza kuona tumbo lako sasa linakuwa kubwa au linaongezeka kwa kadiri umri wa ujauzito unavyozidi kuongezeka. Hasa kifupi ni kwamba kwa kina mama walio wengi, ingawa sio wote, mara nyingi tumbo linaweza likaanza kuwa kubwa au kuanza kuonekana mimba inapofikisha wiki 12 mpaka wiki 16. Maanake katikati, endapo kama mama na umri wa mimba umefikia wiki 13, wiki 14 au 15, wiki 16, ndipo ambapo mama anaweza kaanza kuona tumbo linakuwa kwa sababu ya ukuaji wa mtoto, lakini pia kutokana na kuanza kukua kwa mfuko wa uzazi au tunasema kwamba tumbo la uzazi. Hasa mara nyingi kama nilivyosema kwamba huwa inaweza kaanza mimba inapofikisha wiki 12 ambao ni sawasawa na miezi 3. Lakini pia inaweza kaanza zaidi ya wiki 16, lakini in general au kwa wajawazito walio wengi huwa wanaanza wiki 12 hapo katikati mpaka wiki 16 ambao ni sawasawa na miezi 4. Sasa kuna mambo mengi sana na nisingependa sana wewe kama mjamzito kuweza kujilinganisha na mama mwingine kwamba tumbo lake kubwa lakini la kwako wewe ni dogo, kwa sababu kuna vitu vingi vinatofautiana. Ndio maana wanadamu tulivyokuwa tumeumbwa tunatofautiana katika sura, sauti na frequency ya sauti inatofautiana, lakini pia kuna mambo mengi sana tunatofautiana ikiwemo urefu, unene, maumbile, lakini pia hata sura. Kwa hiyo utofauti huu ndio ambao unakuwa pia katika kipindi ambacho cha ujauzito. Lakini kwa wengi wao matumbo au ukubwa wa tumbo au ukuaji wa tumbo huwa unaanza kuonekana, au tumbo mtu anaanza kuonekana kwamba ni mjamzito kuanzia wiki 12 ambayo sasa na miezi 3, lakini pia mpaka miezi 4 ambayo sasa na wiki 16. Lakini kuna wengine mimba yao inaweza sionekana mpaka nafikisha wiki 20, mpaka mwingine anaanza kuhisi mtoto anacheza lakini tumbo lake halijaanza kuonekana. Sasa leo hii ningependa kuzungumzia kuhusiana na mambo yapi huwa yanapelekea tumbo linakuwa kubwa kupita ule ukawaida. Yanakuta tumbo ni kubwa kuliko umri wa ujauzito, au tukipima ule urefu wa tumbo ambao tulikuwa tunaita fundal height, kwenye ile video nyingine niliweza kuzungumzia. Kama ukuweza kupata video hiyo, basi unaweza uka click suggestion hapa juu na ukaipata video hiyo. Kwa hiyo tunasema kwamba unaweza kupima ule urefu kutoka kwenye mfupa wa kinena mpaka sehemu ambapo tunasema kwamba ni sehemu ya juu ya mfuko wa uzazi ambao tunaita ni fundus. Na urefu huo mara nyingi mimba inapofikia inapoanzia wiki 20 au wiki 24 kwenda juu, mara nyingi huwa inauiana na inafika kipindi huku mbele kabisa ikifika wiki 36 37 huwa haviwiani, lakini kuanzia wiki ya 24 huwa inakuwa na uwiano ule umri wa ujauzito, lakini pia na ukubwa wa tumbo. Kabla sijaendelea kuzungumzia kuhusiana na mambo yapi yanaweza kapelekea tumbo lako likawa kubwa kuliko kawaida, ningependa uweze kusubscribe hapo chini, lakini pia kama unatembelea channel yangu kwa mara ya kwanza unaweza uka share, lakini pia usahau kusubscribe, lakini pia kama ni mara ya pili usisahau kuweza kushare na kuweka like na kuwapatia mafunzo haya watu wengine ambao ni wapendwa wako. Sasa niweze kuzungumzia sababu gani ambazo zinapelekea kwamba tumbo linaweza kuwa kubwa zaidi kupita kiasi au kupita ule umri wa ujauzito. Lakini pia sababu zinazopelekea kwamba tumbo lako kuwa dogo kwa kupita ule umri wa ujauzito nitakuja kuzungumzia video nyingine. Kwa hiyo kwa siku ya leo nitaweza kuzungumzia kwa nini baadhi ya wajawazito wanakuwa na tumbo kubwa kupita kiasi. Hasa kwenye ile miezi mitatu ya mwanzo, mara nyingi kuna sababu ambazo zinaweza zikapelekea kwamba tumbo likawa kubwa kupita kiasi, ambao jambo la kwanza inawezekana ni mimba zabibu. Mimba zabibu kunakuwa na hitilafu. Inawezekana kwamba yai lako wewe mama ambao lilikuwa linatolewa lilikuwa halina tunasema kwamba kiini au tunaita nucleus, au kulikuwa na nucleus au kiini ambacho kilikuwa kina hitilafu. Matokeo yake ni kwamba mbegu ya baba inaingia inagawanyika mara mbili, na mwisho wa siku mimba hii inakuwa sio mtoto tena, inakuwa kuna Utengenezwaji wa vifuko vidogo vidogo ambavyo vinakuwa kama mzabibu. Kwa hiyo ukifanya ultrasound unakuta mimba hii, au ukifanya ultrasound kwenye mfuko wa uzazi unakuta vimejazana vifuko vidogo vidogo ambavyo ndani yake vinakuwa kama na maji na vinakuwa kama mzabibu au vinakuwa kama zabibu ilivyo vile. Kwa hiyo hivi tunasema kwamba mara nyingi inaitwa mimba zabibu. Hasa mimba zabibu sio nzuri sana kwa sababu ukuaji wake huwa unakuwa ni mkubwa na unakuwa haraka kuliko mimba ya kawaida. Matokeo ni kwamba unakuta una mimba ya miezi 3 lakini tumbo linaonekana kama la mimba ya miezi 6 au 7. Kwa hiyo hii mara nyingi tunashauri kwamba uwahi hospitali na ukafanyiwe huduma, kwa sababu wakati mwingine inaweza kaelekea ikawa saratani. Lakini pia sababu nyingine ambayo inaweza kapelekea ni mimba za mapacha. Inawezekana wewe umebeba mapacha watatu, wanne au mapacha wawili. Matokeo yake ni kwamba tumbo lazima litakuwa kubwa, hauwezi kujilinganisha na mtu ambaye ana mimba ya mtoto mmoja. Lakini pia sababu nyingine inaweza kuwa ni mtoto mkubwa ambao tunaita ni big baby, kuanzia kilo 4 kwenda juu. Mara nyingi inaweza kapelekea mama mjamzito akawa na tumbo kubwa kupita kiasi. Lakini pia mama mjamzito endapo kama ana kiriba tumbo au ana ile hali tunasema kwamba ni obesity, maana yake ana body mass index yake iko zaidi ya 30 kg per meter square, matokeo ni kwamba mama mjamzito anaweza kawa na tumbo kubwa kupita kiasi. Lakini pia mama mjamzito anaweza kawa na uvimbe ambao inawezekana huko sehemu nyingine karibia na mfuko wa uzazi, au unaweza kawa umejishikiza kwenye mfuko wa uzazi ambao tunaita ni fibroid. Matokeo ni kwamba tumbo likawa kubwa. Lakini pia sababu nyingine inaweza kawa ni mkao wa mtoto. Mtoto anapokuwa amekaa breech, tunasema kwamba amegeuza matako yamekuwa chini au yametanguliza matako, mara nyingi inaweza kapelekea tumbo likawa kubwa zaidi. Lakini pia kuna mkao wa mama mjamzito, mwisho wa siku unaweza kupelekea kwamba ukapata changamoto hii ya kuwa na tumbo kubwa kupita kiasi. Lakini pia kuna sababu nyingine, kwa mfano, ambazo hazihusiani kabisa na masuala ya ujauzito au masuala ya uzazi. Kwa mfano labda kufunga kwa utumbo, tunaita kwamba ni intestinal obstruction, ambayo mwisho wa siku ni kwamba tumbo linaweza likawa kubwa. Lakini pia kuna kujazana kwa maji, ukiachana na ile hali ya kujazwa kwa maji. Kwa mfano kama mama mjamzito ana kisukari, matokeo ni kwamba anaweza kupata ile shida ambayo ya ongezeko la maji mengi ambayo yanamzuka mtoto, ambayo tunaita ni hydramnios, ambayo sometimes tunaita ni kwamba ni polyhydramnios. Matokeo yake ni kwamba inaweza kuwa na tumbo kubwa. Lakini pia mama mjamzito anaweza kawa ana maji ambayo labda kutokana na ovarian tumor au ana saratani fulani ambayo ipo, mwisho wa siku inapelekea kwamba kunakuwa na maji mengi tumboni ambayo kitaalamu tunaita ni ascites. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo mara nyingi hizi zinakuwa ni kutokana na masuala ya tofauti na masuala ya ujauzito. Lakini pia kuna sababu nyingine nyingi sana ambazo sitaweza kuzitaja kwa siku ya leo, lakini hizo ndio sababu kubwa sana ambazo zinaweza kupelekea mama mjamzito akawa na tumbo kubwa zaidi kupita kiasi au kupita ule umri wa ujauzito. Na matokeo ni kwamba akijilinganisha yeye na mtu mwingine anakuta tumbo lake linakuwa kubwa zaidi. Lakini pia kuna wale wakina mama ambao wana maumbile ambao ni wafupi. Mara nyingi tumbo lao la uzazi linapokuwa linakuwa, badala ya kwenda juu linaanza kukua na kutoka nje. Matokeo ni kwamba anakuwa na tumbo kubwa kupita yule mama mjamzito ambaye anakuwa ni mrefu. Mara nyingi akina mama wajawazito ambao ni warefu, tumbo lao linaweza lisiwe kubwa sana ukilinganisha na akina mama wajawazito ambao wana mtoto. Inawezekana amebeba tu mtoto mmoja, hajabeba mapacha wala hana shida nyingine, lakini ni mtoto tu wa kawaida ambaye ana kilo za kawaida. Inawezekana ni kilogramu 2.5 mpaka 3.5, lakini kwa sababu tu ya maumbile yale kwamba huyu ni mfupi na huyu mwingine ni mrefu. Mama anapokuwa mrefu, mara nyingi ule mfuko wa uzazi unakuwa kwa kwenda juu. Kwa hiyo kutoka kwenye kinena au sehemu ya chini ya tumbo mpaka kwenda juu kunakuwa na urefu mkubwa sana ambao mara nyingi unaweza accommodate ule ukubwa wa ule mfuko wa uzazi, lakini pia na mtoto. Lakini pia kwa mama ambaye ni mfupi sana, matokeo ni kwamba anaweza ule ukuaji kutoka kwenye kinena au sehemu ya chini ya tumbo kwenda juu unakuwa ni mfupi. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba tumbo linakuwa kwa kwenda nje badala ya kuwa kwa kwenda juu. Kwa hiyo mwisho wa siku mama mjamzito anakuwa na tumbo kubwa. Kwa hiyo ningependa kwamba usipende sana kujilinganisha kati ya tumbo lako na tumbo la mama mwingine. Cha msingi ni kuangalia wewe ni upo katika rika gani, lakini pia una urefu upi, lakini pia ukoje, yani kwamba ile asili yako ikoje. Na mwisho wa siku baada ya kufanya ultrasound kwa kuangalia wingi wa maji, mtoto yuko salama, lakini pia kufanya hizi fundal height kuanzia mimba inapofikisha wiki 20 kwenda juu au wiki 24 kwenda juu, inaweza kuonyesha kwamba wewe aidha kuna athari au kuna shida kwenye ukuaji wa mtoto wako katika mfuko wa uzazi au hakuna shida. Kwa hiyo wakati mwingine mtu unaweza kuwa na stress au unapata changamoto kwamba tumbo langu limekuwa dogo zaidi kuliko la mtu mwingine, kumbe ni kawaida kwako wewe Na unajilinganisha na mtu mwingine ambaye ana tumbo kubwa au ana mwili mkubwa au ni mrefu au wakati mwingine inaweza kawa ni mfupi. Kwa hiyo ningependa nikutoe mashaka kwa wewe ambaye unapenda kujiuliza maswali kwamba kwa nini tumbo langu linakuwa dogo kuliko mwingine. Kwa hiyo na sababu nyingine nitaweza kuzizungumzia, zipo nyingi tu ambazo zinaweza zikapelekea tumbo likawa dogo kuliko kawaida. Lakini tumbo linapokuwa kubwa kuliko kawaida, inatakiwa kuwahi hospitali na kufanyiwa vipimo stahiki ikiwemo ultrasound, lakini pia kufanyiwa uchunguzi na madaktari ili kuweza kujua kama kutakuwa na athari ambazo zinaendelea. Sababu wakati mwingine inawezekana tumbo ni kubwa, una shida au kuna katika ukuaji wa mtoto umekuwa umeenda ndivyo sivyo, na matokeo yake ni kwamba inakuwa inaleta athari aidha kwako wewe, lakini pia inaweza kuwa ni athari kwa mtoto wako, lakini pia inaweza kuwa athari kwa wote ukijumlisha mtoto na wewe mwenyewe mama mjamzito. Kwa kama kuna sehemu hujaelewa unahitaji kuniuliza swali, unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote ule.